Kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametutendea, kwa makubwa ambayo ameyafanya kwa ajili yetu, na ndiyo sababu tunakuja hapa ili tumtukuze yeye ambaye ametupa uzima, ametupa afya, ametupa nguvu, ametupa uwezesho na vitu vingi ambavyo ametupatia. Kama unanielewa, unaweza ukapunga mikono yako, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yeye ndiye aliyetupa uwezo wa kufikia siku ya leo, ametupa uwezesho wa kusimama mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumpa utukufu na heshima, kwa sababu yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya! Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina.
Amen.
Basi tutasoma neno la Mungu ambalo usiku wa leo Mungu ametaka tujifunze. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Baba Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayeandika andika, kumpata Yesu umepata maisha mapya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tumekuja mahali hapa kumtukuza Mungu aliye hai, yeye aliyetupa nguvu, lakini ametupa neno lake ili ambalo tunalitazama usiku wa leo, kwamba kumpata Yesu umepata maisha mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Usiku wa leo nataka nikueleze habari za Yesu Kristo, habari za Mungu aliye juu, ambaye yeye ndiye anayewatengeneza watu wote na kuwafanya kuwa watu wazuri. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amina. Kumpata Yesu umepata maisha mapya. Tunakwenda kuupata mwaka mpya na mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakwenda kuupata mwaka mpya na mambo mapya. Tunatakiwa tunapokwenda kuvuka mwaka huu kwenda mwaka mwingine, tuwe tumempata Yesu, tuwe tuna maisha mapya, maisha yaliyo bora, maisha yanayomwelekea Mungu. Maana ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtu mpya, unakuwa na hali mpya, unainuka na kuwa na msimu mpya, maisha yako yanakuwa mapya, hali yako inakuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ni marufuku kuvuka ukiwa na uchafu, ni marufuku kuvuka ukiwa una maisha yasiyompendeza Mungu, ni marufuku kabisa. Tunapouanza mwaka mpya, tuanze na maisha mapya, tuanze na msimu mpya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unapompata Yesu unapata maisha mapya. Unapompata Yesu unapata hali mpya. Ndugu yangu, wewe ambaye uko mahali hapa unasikia maneno haya, Yesu akuzungumza.